Hello mwana Tanfootball, hapa tuko hapa kukujulisha, tuko hapa kuzungumza ya kimichezo, tuko hapa kukujuza ni kwa nini Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama hawauoni ule utatu mtakatifu wa Stephen Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Chama Clatous wakicheza katika mechi za Young Africans, wakianza wote kikosi kimoja, kwa maana first 11 Young Africans wanakuwa wakipishana, hawajakaa kucheza kwa pamoja. Kocha Miguel Gamondi anafahamu vyema namna ya kumtumia Chama Clatous, namna ya kuwatumia wachezaji wote kwa wakati mmoja. Mashabiki wengi walipeleka mbele matumaini yao kwamba Chama Clatous Aziz Ki watacheza pamoja, wakiamini itakuwa miongoni mwa pacha ambayo itakwenda kuzua gunzo katika mitandao ya kijamii. Sasa basi, baada ya Chama Clatous kusajiliwa na Young Africans, Chama mwenyewe alisema
The 6 years that I've been in Simba, they have been great years. Honestly, I have nothing to regret.
kama ambavyo alisema kwamba hakuna anachojutia baada ya kucheza miaka 6 akiwa na Simba Sports Club na sasa hivi yupo Young Africans. Kitu ambacho kimekuwa gunzo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Clatous Chota Chama kwa hivi sasa haanzi kwenye kikosi cha Young Africans kama ilivyokuwa kwa upande wa pili wa Simba Sports Club ambapo alikuwa panga pangua. Clatous Chota Chama utamkuta kwenye first 11 ya Simba Sports Club. Ni michezo michache mno ambayo Chama alikuwa anakosa, lakini toka ingia kwenye kikosi cha Young Africans basi amekuwa akianzia sabu na anaingia kuanzia dakika 75 mpaka 80 akimalizia dakika ambazo zimesalia, huku wachezaji wenzake wakianza kina Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Kwa nini? Kwa sababu Chama ni aina ya wachezaji ambao wana quality kubwa tofauti na wachezaji ambao ni wapambanaji sana kiwanjani. Miguel Gamondi anataka wachezaji ambao wanapigana kwa hali na mali, lakini kikubwa zaidi Chama Clatous amecheza Young Africans siku chache zaidi, lakini tayari analo kombe la Toyota Cup, analo kombe la Ngao ya Jamii toka jiunge na Young Africans. Hii ni ishara kwamba Chama bado anafurahia maisha. Sasa basi, habari za Chama Clatous kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi zikazua tetesi kwamba Chama anataka kuondoka Young Africans kwa sababu hana furaha. Chama anataka kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu hana furaha. Chama wakala wake analazimisha viongozi na benchi la ufundi la Young Africans kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza, jambo ambalo ni gumu kuwahi kutokea kwenye kikosi cha Young Africans. Ni gumu mno kwa Mwamba Lusaka kupenya kuanza kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha Mwargentina Miguel Gamondi ambaye aliweka wazi atampanga mchezaji kulingana na mahitaji na kile ambacho anakitoa mchezaji kwa dakika zote ambazo anacheza. Chama kuanza mbele ya Stephen Aziz ni swala gumu. Chama kuanza mbele ya Pacome Zouzoua ni swala gumu. Hatukatai quality na ubora alionao Chama Clatous. Juzi kwenye mechi ya fainali dhidi ya Azam alicheza dakika chache akatoa assist ya bao la 4. Baada ya hapo wamecheza mchezo wa kirafiki Avic Town akafunga bao. Inaonyesha ni mchezaji mzuri, lakini bado kwenye kuanza kwenye kikosi cha Young Africans bado inakuwa ni kazi ngumu. Kazi hiyo inabaki kwa nani? Kwa Mwargentina Miguel Gamondi ambaye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho, ndiye anaweza kusema Chama Clatous anapaswa kuanza ama hapaswi kuanza kwenye kikosi cha Young Africans. Licha kuwa wakala wake anazidi kupressurize viongozi wafanye kila wawezavyo ili Chama Clatous aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, jambo ambalo limezua gunzo na maswali mengi, huku mwalimu Gamondi akisema kwamba hakubali kupangiwa. Amekuwa kocha mwenye misimamo mikali mno kwenye kikosi cha Young Africans na hata ruhusu kupangiwa na mtu yoyote yule. Kama watahitaji Chama anze kwenye kikosi cha kwanza, wako tayari kuachana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aende ambapo anaweza akapata nafasi ya kuanza kila mechi, jambo ambalo Chama Clatous mwenyewe hatamani kufanya hivyo, lakini atafanya vipi? Ni mchezaji mkubwa, ana quality kubwa, ana potential kutosha, lakini yupo kwenye kikosi ambacho kimejaa mastaa ambayo wanayo quality kubwa zaidi ya kwake na wanatoa kitu kikubwa zaidi ya kwake. Chama sio mchezaji ambaye anakimbia zaidi uwanjani. Tunaona Chama sio mchezaji anaweza kushuka mpaka chini kufuata mipira kama ambavyo wanafanya Stephen Aziz Ki, Pacome Zouzoua ambao wanacheza katika eneo moja. Hivyo basi utatu mtakatifu wa Chama Clatous, Stephen Aziz Ki na Pacome Zouzoua utaonekana tu kwenye mechi ambayo itategemeana mwalimu Gamondi anataka nini kutoka kwa hawa wachezaji, na itategemeana na uzito wa mechi. Lakini kama mechi itakuwa ni nzito zaidi, sitegemei na sitarajii kuona Chama Clatous akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Na hata hivyo Chama mwenyewe ameweka wazi anayo furaha kubwa kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo hao wanaosema ameomba kuondoka ndani ya Young Africans kwa kukosa namba ni stori zao tu wanatengeneza, lakini yeye hana mpango wowote wa kuondoka kwenye kikosi Cha Yanga kwa msimu huu. Tayari anacheza na wachezaji ambao wana quality kubwa. Kikubwa ni timu kupata matokeo apart from yeye kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji kuanza na kutokuanza ni jukumu la kocha na sio jukumu la mchezaji na sio jukumu la viongozi na sio jukumu la wakala. Chama tunafahamu umri wako umeenda, ana miaka 30 plus. Kwa hiyo basi anayo furaha kubwa na amekiri ataendelea kusalia Young Africans pamoja na maneno ambayo yamezushwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mwamba Lusaka anataka kuondoka kwa kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza, jambo ambalo ni gumu kuwahi kutokea kwa mchezaji kama Chama Clatous kwa kipindi kifupi ambacho amejiunga na Young Africans.
The 6 years that I've been in Simba, they have been great years. Honestly, I have nothing to regret.
Kama ambavyo anasema hakuna ambacho atajutia Mwamba Lusaka kama miaka 6 ambayo alikuwa Simba Sports Club, hivi sasa ni mchezaji halali wa Young Africans. Anayo furaha kubwa kucheza kwenye kikosi cha Miguel Gamondi, anayo furaha kubwa kuwepo kwenye timu ambayo tayari imeshaanza msimu wake bora wakiwa wameshabeba makombe mawili kwa kipindi cha wiki 3 tu. Wamebeba Toyota Cup wakimfunga Kaizer Chiefs bao 4, na amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwa dakika kadhaa kwenye mchezo huu, lakini pia amekuwa mchezaji ambaye alishiriki kwenye mchezo wa ngao ya jamii fainali dhidi ya Azam, na amekuwa mchezaji aliyetoa assist kwenye mchezo huo akiwa na Young Africans. What a moment! Hizi ni miongoni mwa matukio ambayo Chama Clatous ataishi na ataishi moyoni mwake akiyakumbuka. Apart from that, amekuwa na mchango mkubwa kwa Simba Sports Club kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa hivi sasa Chama, akili, mawazo, nguvu na matamanio yake ni kuiona Young Africans ikufanya vyema zaidi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa kama ilivyo ndoto wa Young Africans kwenda kufanya makubwa kwa msimu huu. Unadhani kuna sababu yoyote nje ya hapo ambayo inaweza ikamfanya Chama Clatous kuto kukubali kuendelea kusalia ndani ya Young Africans kama mchezaji wao, ama kuna sababu yoyote ya msingi ambayo inaweza ikamfanya au kumshawishi Chama Clatous kuondoka ndani ya Young Africans? Mimi sioni sababu yoyote, kwa sababu Chama ni mchezaji mkubwa mwenye quality na potential ya kutosha. Amekuwa na msimu bora tayari toka aanze na Young Africans. Suala la kuanza kwenye kikosi cha kwanza, hilo ni swala ambalo linabaki kwa Argentina. Miguel Gamondi ndiye atakuja kuamua Chama anapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza au hapaswi kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu Young Africans ina wachezaji ambao wana potential kubwa na wana quality kubwa. Utatu Mtakatifu, ninaamini ipo siku utaonekana tu na watu watashuhudia maajabu ya huo Utatu Mtakatifu ambao wengi wanatamani kuona ukitokea kwa siku za hivi karibuni. Siku akicheza Chama Clatous, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, siku hiyo huenda likashuka galika zaidi na watu huenda wakaumizwa na mateso ambayo watakutana nayo. Kushoto Chama, kulia Pacome, katikati Aziz Ki Stefan. Ni ndoto ya mashabiki wengi kutamani kuona jambo hilo linatokea, na hakika bila shaka kocha Miguel Gamondi ipo siku atafanya tukio hilo liweze kutimia na wengi watafurahi show za hawa wachezaji ambao wamekuwa na quality kubwa kwenye kikosi cha Young Africans chini ya kocha Miguel Angel Gamondi. Chama Clatous kiufupi anayo furaha kubwa kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu wa 2024-2025. Mengine yanayoendelea nje ya hapo ni tetesi tu, epuka matapeli. Chama Clatous anayo furaha ya kutosha ndani ya Young Africans. Hizo stori unazosikia huko nje achana nazo. Kumbuka Young Africans ina malengo makubwa kwa msimu huu.